Mimi nimepiga mawili, hayo manne mengine yameongezeka ya wapi? Halafu na hii unasema hujanipaka wewe. Huyu itakuwa michezo ya mzee Kibuyu. Ule mkwala ule hajaelewa. Lakini kwa nini uende na mimi ngoja hajaniacha salama kweli. Mimi niko vizuri.
We naye ndo nini?
Yaani Kibuyu. Kibuyu anataka nini huyu? Eh? Anataka roho yangu.
Nilikwambia usimfuate, unaona sasa kinachotokea.
Yaani amerudi na kwako na amekupiga mengi kuliko ninavyofanya mimi. Huoni na niuma hiyo. Kibuyu anataka nini sasa huyu? Ah.
Imetuada, dunia imetuada.
Wewe Alfa. Ah, njoo kwanza mwanangu, tena afadhali nimekuona.
Vipi?
Baridi inakuwaje?
Eh, niambie mwanangu.
Safi, naona hea.
Ah, si unajua tena harakati mwanangu.
Oa, katika watu niliokuwa nawatafuta wewe namba moja.
Eh, ndo tushaonana mwanangu, kwa sababu mimi niko katika mishe zangu kama Mungu tu. Yaani ulikuwa unasemaje?
Kuna jambo linaendelea hapa mtaani lisilokuwa zuri. Mambo yale ya kipindi kile cha Popo Bawa.
Hebu ngoja kwanza. Unajua uchawi upo tokea enzi za mababu mzee. Sasa unaweza kuogopa uchawi tena sasa hivi mzee?
Hata kama uchawi upo, lakini sikiliza. Yaani bora nikupe tahadhari kabla ya hatari. Kuna mtu mmoja huyu mzee anaitwa nani huyu? Kibuyu.
Kibuyu huyu.
Huyo huyo Kibuyu nakwambia sasa. Sasa huyo bwana sasa hivi ana mpango anaingilia wanawake za watu. Mimi nikasema hivi nikupe taarifa na kama una demu wako, bora mara 10 ukamzuia mapema.
Nakusikiliza ndugu yangu Maiko, mbona umekaa kiuzuni? Una tatizo gani au umefiwa?
Yaani mwanangu, bora ningefiwa ungejua. Maana wewe ndo damu yangu.
Kumbe una nini ndugu yangu? Wewe si unajua rafiki yangu wa siku nyingi.
Unajua Sharumwaga, unachoshindwa kuelewa, yaliyonikuta ni mazito. Yaani mazito kweli kweli. Yaani kama mwanaume nashindwa kustahimilivu, kustrongu.
Mazito gani? Kwani ulibeba mzigo mzito?
Acha masiala, mimi niko serious. Mimi kilichonikuta mpaka nashindwa kueleza, sijui nianzie wapi, utanielewa bladi.
Nieleze mi ndugu yako, usiniogope, we nieleze.
Unamjua Kibuyu?
Ndio namjua. Hayo matatizo unanitajia matatizo.
Sasa Kibuyu alichokifanya kwa mpenzi wangu kule, anamwingilia mpenzi wangu kichawi.
Kibuyu ndo kazoea hayo mambo, Kibuyu kazoea.
Sasa hicho kitu ndo kinachoniumiza na mimi nime hapa na kuhakikishia lazima niende Mtwara na mtafuta mzee Lwankocho, lazima tufanye kitu hapa.
Yaani kama ikiwezekana cha kufanya, kama una babu yako anaweza akaenda kupeleke, bora ukamkinga kuliko akaja kuingiliwa. Eh? Juzi nikasikia story kwa kuna mwamba fulani hivi analalamika mwanangu, mkewe usiku anajifanya yaani unajua kama vile anafanya na mumeo, lakini sio lakini sio jini mahaba.
Yaani kama jini mahaba.
Huyo Kibuyu.
Sasa demu wangu wenyewe ndo kwanza mpya yule ndugu yangu, ule si mambo atakopo mengi haya.
Sasa mambo yasiwe mengi, bora umkinge mapema.
Oh, hebu sikiliza mwanangu. Unajua mimi niko naenda katika harakati zangu. Si nirudi huku nikamuelekeze mama mtu, unajua mtu wenyewe bado mpya ujue wewe.
Na, bado mpya?
Eh.
Bora ukakinga mapema, maana sasa hivi mtaa umekucha. Sasa sisi ambao tumabachela hatuna shida mwanangu. Mimi nilikuwa naelekea hivi.
Asitongeuzane basi hivi afu tunarudi tena huko unapotaka kwenda.
Ah, mimi nataka niende kimya kimya mwanangu uwanjani sasa hizi.
Ah, una lolote anafuata kwa mtu mmoja. Oh, asema poa baba.
Baba tutaonana.
Sikiliza ndugu yangu Maiko, na mimi nitakusapoti ili mradi tumkomeshe huyo Kibuyu.
Isitoshe juzi nilikuwa na mpenzi wangu, siku hiyo niliamua kulala pale, lakini huwezi amini, Kibuyu bila aibu kapita ndani kafanya nachofanya. Sema mimi aliniacha salama na shukuru, hakufanya chochote, ila sasa alichokiacha amekifanya kwa mke wangu ndo balaa mpaka imenihuma.
Sasa Maiko, usijali we ndugu yangu, huyo Kibuyu tutamkomesha, na mimi nitajitahidi mradi tumkomeshe huyo Kibuyu.
Sema nashukuru, mimi ngoja niwahi, si unaelewa tena au sio?
Sawa.
Takucheki basi.
Sawa Maiko, usijali, nitalifanyia kazi.
Sema ulifanyie kazi hilo swala.
Sawa, simu yako usije ukasahau, maana wewe kwa kusahau chelewi. Hii hapa.
Siwezi kuisahau.
Pamoja.
Sawa. Kibuyu ameniwahi ule mzigo, lakini mi nitaula, afu mavi nitampakazia yeye, atajulikana yeye kwa sababu kashaanza kujulikana. Ngoja niingie ndani nikale wali samaki, mke wangu takuwa ameshanipikia.
Mama.
Ishie hapo hapo.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako, nimekwambia ishia huko huko.
Mama, leo nilienda Kariakoo. Kwa hiyo nikaona nikuletee japo kijizawadi mamangu, hiki hapa.
Mimi sina ziki na sina shida za ahadi zako. Nimekwambia ondoka na uishie hapo hapo.
Mama, kwani kuna sehemu nimekukosea labda?
Kwani unielewi? Nimekwambia mimi sina shida za ahadi.
Mke wangu.
Be.
Bwana nimekutana na mshikaji wangu ule kijana chole.
Mm.
Sasa kuna habari kanipa mimi sijamuelewa ujue. Ila mimi yule haki zake huyu. Eti anaambia yule mzee fulani hivi anaitwa Kibuyu yule mnene mnene yule.
Eh.
Ehe, eti anasema kwamba ana tabia usiku wa kuingilia wake za watu. Mimi niona ni uongo hivi, mtu usiku anawezaje kuingilia wake za watu?
Mume wangu, hilo swala sio la uongo. Yaani ulivyosikia ndo hivyo hivyo. Hata rafiki yangu yule Leila ameniambia hivyo hivyo. Kwa alilala usiku, kuamka asubuhi amekuta kaingiliwa na mwanaume.
Eh?
Na mume wake hayupo. Na hajui hata ameingiliwa saa ngapi, tu kaamka akajikuta hivi.
Eh.
Kwa hiyo mume wangu hizo habari ni za ukweli kabisa.
Kumbe swali liko serious hivi.
Eh.
Basi mimi jamani nikajua labda ni minanilu yake tu ndio inamchanganya.
Hey.
Ah.
Yaani huyo mzee Kibuyu, hey. Yaani sijui tufananishe na nani hapa duniani. Yaani huu mtaa umechafuka kwa ajili yake Kibuyu.
Sasa mke wangu hapa tunafanyaje hapa? Mbona mimi nashindwa kuelewa sasa? Ila mimi nawaza. Wewe unaonaje kama usiku tusiwe tunalala tu sasa hivi tunakesha afu mchana ndo tunalala?
Mama.
Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu.
Mimi naogopa ujue, rafiki yangu jinsi ulivyo tena naye tena, yaani napoingia mimi naye aje aingie hapo hapo kweli.
Mume wangu, huyo Kibuyu hujamjua vizuri. Yaani wewe si unajua na hapa nimeenda mbili. Hizi ndo mbili, ngoja nipumzike. Mwenzako naye anaingiza zake mbili. Alafu nasikia mtamu.
Kwa hiyo mimi nikienda mbili na yeye anaenda mbili, mnafurahia, si ndio?
Hamna, mimi bado hajawahi kuniingilia. Ila kwa jinsi ninavyosikia sikia stori zake, sijui niseme natamani, si nisemeje, maana hata sielewi.
Wewe ulijuaje kama naenda mbili? Wewe toka hapa.
Asikia ngombe kitu kwanza.
Toka hapa. Nimeshakubadilikia, toka hapa. Nenda ndani.
Sawa, ila kuna popo bawa.
Sawa, toka.
Sasa atakuingilia wewe.
Toa na sasa hivi mieusho kweli. Eti mimi namwambia masuala ya msingi, mtu anabaka baka wake za watu, yeye eti wewe ukienda mbili na yeye anaenda mbili. Kwa hiyo anafurahia. Ah, bwana nitamtafuta tu.
Hajalianza mimi nalizagamua, alafu namsingizia kibuyu. Ngoja nianze kulizagamua. Alamba, alamba tena. Zigo nimelizagamua, kibuyu hajakula utamu kama huu. Ngoja niondoke. Alafu nimemsingizia yeye.
Wewe mwanamke. Mke wangu. Mbona sielewi? Eh? Maana nilivyotoka na nilivyokuacha ni vitu viwili tofauti.
Mume wangu. Hata mimi mwenyewe sielewi. Hapa nilipo nimechafuka.
Eh?
Yaani kama nimeingiwa na mwanaume.
Yaani umefanya nini? Tayari. Tayari. Bwana mkubwa tayari kashafanya kwake. Ah, cheki sasa. Nilikwambia mimi tatizo ni ubishi. Angalia. Una hata mwezi tayari mtu kashafanya. Sasa mimi nafanyaje? Mtu kashaingia tayari kashakula vyombo vyake. Sasa hizi. Da. Boy,
Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu.
Hi hi hi. Ehe, ndio mwenyewe wewe zezeta, we taira, we sio sharuba. Tulia. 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 Wewe taira, sio jifanya mjanja, wewe si unajiita Shalomwaga. Sasa nasemaje? Mimi wewe siwezi kuacha salama, maana unaingia ingia kwenye anga zangu, kila demu unayemwona mpya unajifanya wewe kwenda kumbambia, kwenda kumuingilia, mimi nakula vikombo. Kwa nini? Na kati uchawi wangu mimi upo juu kuliko uchawi wako wewe. Mimi nimeambiwa nibaki watu 50, wewe kwa nini unaingilia? Nini nakula makombo? Wewe taira nini?
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu. Dunia imetugharimu walimwengu. Tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho